Hiyo kile kitendo kilichofanyika tulikuja tukabembelezwa sana. Jamani, hekima na busara. Wakatumia busara viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans wakakubali. Lakini this time around tumeona kabisa wanarudia tena yale yale. Viongozi wetu tumewaambia busara sio malezi.
Lakini si fujo mlianzisha wenyewe kwa kuwazuia wasifanye mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye uwanja wa mechi.
Narudia tena, tumewaambia viongozi wetu busara sio malezi. Kataeni, tuko nyuma yenu. Tumekataa. Nataka nikuulize wewe, aliyewazuia Simba wasifanye mazoezi ni nani?
Kuna mabodyguard walikuwa walionekana wamevaa jezi za Yanga.
Hakuna bodyguard aliyekuwa kavaa jezi ya Yanga. Na nakwambia kitu kimoja, miongoni mwa watu ambao walikuwepo, niwapongeze sana jeshi la polisi. Kamanda Muliro nampa big up sana, pamoja na wanajeshi na askari wake. Kamanda Muliro askari wake walikuwepo pale, wale ni askari wa ulinzi na usalama. Nenda kafanye review ya ile video zinazotembea, askari walikuwepo wengi sana pale, umenielewa? Wakiimarisha, wakiangalia hali ya usalama, umenielewa? Siku zote haki yako wewe, usipofuata utaratibu wa kuifuata haki yako wewe, unaweza kukushinda. Amini ninachokwambia, haki ni ya kwako. Usipoiendea vizuri kwa heshima na haki kuifuata, unapoteza. Simba alitakiwa atoe taarifa ya kwenda kwake kufanya mazoezi ili akatekelezewe haki yake ya kikanuni, lakini hakufanya hivyo. Bodi ya ligi tumekuja kugundua wameshirikiana na Simba kwa sababu moja. Kama unasema kwenye barua yako ya kuahirisha mchezo kwamba miongoni mwa watu waliohusika ni pamoja na Simba kwa kuwa hawakutoa taarifa, si ndio barua inasema hivyo? Kama unakubali Simba hawakutoa taarifa, kwa nini umeahirisha mchezo?
Wenyewe wanasema waliangalia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kama kwa namna moja ama nyingine amani kama ilikosekana hivi.
Nataka nikwambie hakuna walichoangalia. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hii tabia ni mwendelezo ambao wanaifanya wao. Tarehe 2021 walichungulia wakaona wanapoteza mchezo. Na ule mchezo wangepoteza tayari moja kwa moja Simba alikuwa hawi bingwa. Lakini wakaona wafanye figisu ili mchezo usogee. Watakapokuwa wanakutana na Yanga, watakutana hata wakipoteza, lakini wao ni mabingwa. Na ilikuwa hivyo. Walipoteza kwa goli moja la Zawadi Mauya, lakini michezo ilikuwa imebaki michache. Tayari uhakika wa ushindi wanao, wakachukua ubingwa. Nataka nikwambie wakati huu wamechungulia. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kamati ya ufundi, wale wachawi wa Simba, wale wazee, wale ndio wamesababisha haya yote. Nakwambia za ndani hizo.
Wanasema ukimjua mchawi na wewe mchawi.
Nisikilize. Wale nakupa za ndani. Simba hawakuwa na utaratibu wa kutaka kwenda kufanya mazoezi. Walikuwa hawana shida hiyo. Lakini mara baada ya kuona wale wazee wamewaambia, jamani, hawa watu wameshabadilisha kibao. Ile mitego tuliyotega imeteguka na wametubandika. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu hichi. Tunatakiwa tufanye juu chini na sisi twende tukategue pale. Tunafanyaje? Wakaambia sasa tumeshakuwa late sasa hizi. Taarifa hatujatoa na sheria na kanuni inatutaka tutoe taarifa, tunafanyaje? Simu zinaanza kuita. Mguto tunafanyaje? Hapo inatakiwa tuingie. Fosi. Eh bana Kasongo tunafanyaje? Nyinyi fosi. Umeelewa? Wanaamua kwenda kufosi wakati wanajua kabisa wanavunja sheria kwamba ulitakiwa wewe utoe taarifa ili ukatekelezewe haki yako ya kikanuni. Lakini hichi ninachokifanya nimevunja sheria. Twende tukafosi. Lakini walikwenda mpaka pale. Sababu ya wao kwenda pale sio kwenda kufanya mazoezi. Sababu ya wao kwenda pale ni kwa sababu tu wana kazi na ile sehemu. Umeelewa? Na hili unalolisikia la mabouncer, tuwaambie Watanzania wote wajue. Hili swala la ulinzi wa pale uwanjani ni makubaliano ya Simba na Yanga kwamba kila mwenyeji atakuwa na ulinzi, na ule ulinzi sio ulinzi rasmi, ni ulinzi ambao uko nje ya geti, fungua nazo meneja wa uwanja. Sio, umeelewa? Yaani wewe uko uwanjani lakini meneja wa uwanja ndo anafunguo. Nani anaingia ndani mule? Kama meneja asipokufungulia mlango utaingia ndani mule? Kwa hiyo wale walinzi wote, asikudanganye mtu yote. Walinzi wa Simba wana mechi iliyoisha Yanga hakwenda kufanya mazoezi, si ndio? Lakini nje pale kulikuwa kuna ulinzi, watu wa Simba. Wale kazi yao watu wa Simba kulinda, wanalinda mambo ya ushirikina, mwenzake asiingie kufanya chochote, sijui umeelewa? Kwa hiyo hawa ni makubaliano. Ndio maana unaona nashangaa watu wanalibeba juu juu, wametafutia sababu. Simba na Yanga makubaliano yao mbele ya viongozi wa bodi ya ligi na TFF ni kwamba hawa watu wataweka ulinzi kwa ajili ya kumlinda mwenzake asije akafanya vitendo vya kishirikina. Yanga amekaa pale kwa lengo la kuangalia mtu wa Simba asiingie kufanya ushiriki kwenye uwanja. Umeelewa? Simba kwenye upande wake anakaa anaangalia watu wa Yanga wasiingie kufanya shiriki. Lakini ili ujue kwamba Yanga ni mkubwa na Yanga huko kote ashavuka. Mechi iliyoisha walinzi walikuwa wao. Hakuna hata aliyekwenda kutaka kufanya hata mazoezi, lakini mtoto wa kiume alishonwa. Umeelewa? Wewe nani usikubali? Eh? Umetingishwa kidogo. Barua ya Simba inasemaje?
Meneja baada ya kufika pale uwanjani, meneja wa uwanja katuzuia tusifanye mazoezi, huku akidai hakuna taarifa sisi kwenda pale. Wamemtaja nani hapo?
Meneja.
Hasa wanakuja watu wasiokuwa na uelewa, wanasema aliowaziwia ni Yanga. Ulimuona mtu yoyote bouncer wa Yanga bouncer amevaa jezi ya Yanga? Ulimuona kiongozi wa Yanga pale? Ndio maana tunasema haki itatendeka, kwa sababu hakuna mtu wa Yanga aliyokuwa pale. Wewe umevaa hiyo t-shirt yako, tunakujua wewe ni Yanga au Simba?
Hapa sijulikani.
Hapo hujulikani. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa amevaa jezi pale. Kwa hiyo wanataka kutuletea uhuni. Kwa hiyo nimwambie Engineer Hersi, simama kwenye msimamo wako. Hatuchezi hii mechi ili hawa viongozi waliotuvurugia mpira, hawa viongozi waliodhulumu haki ya Watanzania, waliodhulumu haki ya Azam TV wasije, yani wajutie walichokifanya, ili sasa mpira wetu usije ukaingia aibu. Unajua taifa limeingia aibu, nchi zote zinatucheka.
Na bwana, kiporo cha bodi ya ligi wasema kwamba wataupangia tarehe nyingine mchezo uchezwe.
Nchi
Endapo tarehe ikipangwa sasa rasmi mchezo mfano tarehe fulani, nyinyi msipopeleka timu muone kwamba mmeziweka rehani pointi zenu tatu.
Sisi tusipopeleka timu wafanye wanavyojua, lakini ukweli nataka nikwambie, askari yoyote anayefia vitani anakubali kujitoa ili watu kuwafanyeje, wapone. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam Young Africans tuko tayari kwenda kuporomoka daraja, tuko tayari kwenda kuungana na Stand United, tuko tayari kwenda kuungana na Kiluvya United, Mbeya City, wote walioko chini huko.
No?
Sawa, tuko tayari kwa lengo la kuokoa mpira wa nchi hii, kwa lengo la kuziokoa kanuni na sheria za nchi hii. Tuko tayari. Kwa kazi ni kwenu, na tumemuomba waziri, tunakukubali, tunakupenda, nenda kahakikishe kwenye kikao hicho unahukumu kwa sheria na kanuni. Hatutaki busara.
Okay.
Busara anacheza namba ngapi kwenye sheria na kanuni? Wameanza wao 2021 kukanyaga sheria wakishirikiana na bodi ya ligi. Wanakuja tena tarehe 8, hata huruma hawana. Kuna mtu amekufa pale. Nakumbuka? Ulisikia taarifa?
Kapigwa shoti.
Wewe umesikia bodi ya ligi au TFF wanasema tunaomba radhi jamani, watu mliofiwa kutoka Mbeya, mchango huu hapa. Ulisikia?
Sijasikia.
Hata kuomba radhi hakuna. Mashabiki wote mliotoka mbali wanalalamika. Hakuna hata kiongozi aliyesema kumradhi jamani, wote mliotoka mikoani, mliotoka mbali kuja hapa, mtatusamee sana. Hii imeahirishwa kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Lakini hakuna kiongozi hata mmoja alikuja kutuomba radhi. Kama huwezi kutuomba radhi, wewe si unaweza ukatuua tu sisi pale Benjamin Mkapa. Mimi nakwambia wakija waasi M23 wakina Mandara, wakina Mandara wametoka kwao Kongo kwa kina Dosa. Dosa muasi ule ujue. Atoke kwao Kongo huko M23. Wale wakurazi kutubomoa pale Benjamin Mkapa. Kuna VAR inatakiwa ilete kwa ajili ya kuangalia mashabiki wa Simba. VAR ya kuwakagua mashabiki wa Simba wasiingie na mabomu pale Benjamin Mkapa. Hawa wanaweza wakatuangamiza. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kusimamia sheria na haki ya mpira.
Okay.
Kuna vitu vitatu. Sheria ya mpira inatumika ni sheria iliyoandaliwa na FIFA duniani kote. Lakini kanuni tunatengeneza ndani. Waliitwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza kanuni za kutuendesha katika ligi ya ndani. Kanuni tumezitengeneza wenyewe. Nani mwenye mamlaka ya kuzikanyaga?
Nyinyi wenyewe.
Sisi.
Si mmetengeneza.
Sasa amekanyaga mtu mmoja, mtu na mwanae wamekanyaga.
Si wote mlikuwepo kwenye matangazo.
Na nikwambie kitu kimoja, na hii kauli na huwa nairudia mara kwa mara. TFF wasipokuwa makini, huyu mtoto anawafanya wafe njaa. Simba anawafanya wafe njaa. TFF ili aingize pesa lazima awe na vyanzo vingi, si ndio? GSM unayemsema wewe kwamba amedhamini timu ngapi? Timu 8. Unasema kwamba GSM timu walizocheza nazo ndo wakamalizane naye. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unaweza ukaniambia sababu iliyofanya ya msingi kabisa kwamba dabi isichezwe?
Zimetajwa sababu pia viashiria vya rushwa pamoja na kiusalama.
Zipi hizo? Rushwa ipi?
Bado
Unaposema kwamba kuna kiashiria cha rushwa, halafu hujasema kwamba ni nini? Rushwa ipi? Wewe TAKUKURU. Wewe TAKUKURU. TAKUKURU ndo mwenye dhamana ya kuchunguza. Lakini uchunguzi wote huu ulitakiwa ufanywe mara baada ya mchezo kuchezwa. Kuingia na gari lililojaa mbuzi ni viashiria vya rushwa.
Kizinga uliona wapi hao mbuzi?
Kuingia na vibabu ambavyo muda wa kwenda kufanya ibada tarawe vingetakiwa vile vikafanya ibada, kibabu kina jezi imeandikwa Mpanzu, ndio vichunguzi huo. Ah, ndugu yangu bwana.
Kizinga uliwaona?
Vibabu vimeonekana, mbuzi zimelia. Kiumbe ambaye hana siri mbuzi yule, hujasikia? Nali watu wanachungulia bana nini huko? Mbuzi. Bana hao mbuzi wanakwenda wapi? Jamani, kafu wapo.
Uwanja huu mbuzi wakiingia wakiwa wanakula majani tunafungiwa. Sababisha sisi tufungiwe na kafu, aingiza mbuzi mule.
Kizinga, kituo kinachofuata sasa kwa Young Africans ni tarehe 2 dhidi ya Tabora United. Tabora ambao mechi ya kwanza ya ligi mzunguko wa kwanza iliweza kuwafunga nyinyi Young Africans goli 3-1 katika dimba la Azam Complex. Mnaendaje nyinyi kama Yanga? Unaona unaenda kutoboa au ndio Tabora wanapiga pale pale kwenye mshono kama Christina Mwagala alivyosema?
Hapana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Tabora wasitegemee tena kutufunga. Tabora wasitegemee kufanya kile walichokifanya. Kwa sasa hivi tunakwenda kivingine.
Mnaendaje?
Kwa namna ambavyo tunakwenda na moto ule ule ambao tunawapa wengine. Tabora hawezi kunifunga tena mimi kwa mara ya pili. Tabora hanifungi kwa mara ya pili.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Kwa sababu kwa namna ambavyo nimejiimarisha, tulishajua kwamba Tabora sababu za yao kutufunga zilikuwa ni zipi. Na niseme kupitia nafasi hii, Sababu ya wao kutufunga ilikuwa ni sababu ambayo sisi tulikosa uhuru wa kutrain vizuri pale kwenye uwanja ule.
Sababu zilikuwa ni zipi?
Sababu uwanja ulikuwa kwetu.
Uwanja gani mlikosa uhuru Wakati misimu takriban miwili mitatu mlikuwa mkitumia uwanja wa Azam kama
Uwanja ule wa Azam. Nisikilize. Uwanja wa Azam sisi tulizuiliwa.
Mlizuiliwa na nani?
Tulizuiliwa na uongozi wa ule uwanja. Uwanja ule ndio maana tumehama. Wewe hujui kama tulihama pale? Uwanja nimeukodi mimi. Nahitaji kutrain, nahitaji kufanya 1 2 3. Unanizuia. Na wakati nimetoa hela mimi, kaeni na uwanja wenu. Nasikia sasa hivi unaota majani ule. Wakazi wote wa kule Chamanzi wapi wanalia, wanatamani Yanga yao irudi.
Zinga wanasema nyinyi Simba na Yanga mkifungwaga huwa hamkosi sababu.
Sababu huwa zinakuwepo. Kwa nini tusikose sababu? Lazima ufanye uchunguzi kwamba sisi tumepoteza mchezo kwa sababu zipi. Sababu zimeonekana kabisa. Na pale ndio maana mimi nasema hii nchi kuna watu wanajaribu kutengeneza kanuni lakini wanashindwa kuzitumia. Bodi ya ligi walisema kwamba yeyote atakayehusika amefanya vitendo vya kishirikina kuna adhabu kubwa, si ndio walivyosema? Lakini kuna vitendo vingi vya kishirikina vimefanyika ikiwemo lile tukio tarehe 8.